Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa siku hii ya leo nakuletea update, ambapo update hii inahusiana na mwanamuziki nyota kutoka Afrika Mashariki ambaye makazi yake ni nchini Tanzania, WCB, Harmonize almaarufu kama Konde Boy. Sasa ni kwamba Harmonize amesema kuwa kushindwa kwa star wa Nigeria Wizkid kuingiza mashairi yake kwenye ngoma yake mpya imetokana na kutingwa na majukumu aliyokuwa nayo. Ni kwamba Harmonize ilitakiwa afanye kazi na Wizkid, yani kulikuwa kuna ngoma ambayo ilitakiwa Harmonize afanye na Wizkid, lakini imeshindikana kutokana na majukumu ambayo yalikuwa ni mengi sana yakiwa amemzonga kijana huyo kutoka pande za Nigeria anayekwenda kwa jina la Wizkid Ayo. So ngoma hiyo inakwenda kwa jina la Kainama, imegongeshwa sauti na nyota mwingine kutoka nchini Nigeria anayekwenda kwa jina la Burna Boy, ambapo imeanza kufanya vyema sokoni. Akizungumza na moja kati ya magazeti nchini Tanzania, Harmonize amesema kuwa awali Wizkid alitakiwa kuingiza baadhi ya mashairi, lakini alibanwa na majukumu na nafasi yake ikazibwa na msanii mwingine kutoka huko nchini Nigeria, na yeye pia ambaye anafanya vizuri sana kutokana na ile rekodi ambayo ameiweka baada ya kuchukua tunzo 4 mwanzoni tu mwa mwaka huu 2019, anakwenda kwa jina la Burna Boy. Sasa ni wimbo Harmonize amesikika akisema kwamba ni wimbo ambao awali alitakiwa kuwepo Wizkid, lakini tulielewana baada ya kubanwa na majukumu, lakini nashukuru nafasi yake akacheza vyema kabisa Burna Boy. So that's it, hicho ndo kitu ambacho Harmonize amezungumzia, ni kwamba katika wimbo wa Kainama mule ilitakiwa mumsikie sauti ya Wizkid, lakini kutokana na vitu ambavyo vimetokea hapa na pale, Wizkid alikuwa busy sana, ikabidi Burna Boy a step up na kuchukua nafasi hiyo, lakini still ngoma nadhani umeiona kama ilivyo, ni kwamba ni bonge moja la wimbo na unafanya vizuri sana kwa sasa hivi. So dondosha maoni yako kuhusiana na swala hilo, na dondosha pia maoni yako katika comment section kuhusiana unazungumziaje wimbo wa Kainama ambao ameimba Burna Boy, Harmonize na Diamond Platnumz. Dondosha maoni yako, nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment. Pia vile vile hakikisha unabonyeza subscribe button ili usipitwe na habari zote ambazo tunaposti katika channel hii. That's it. Your boys out.